Kenya inaomboleza kifo cha msomi wake mtajika aliyesifika ulimwenguni kote, Profesa Ali Mazrui. Msomi huyu ambaye miaka michache iliyopita amekuwa Chancelor wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta hapa nchini ameaga dunia nchini Marekani alfajiri ya leo. Mwili wa marehemu utasafirishwa hadi hapa nchini Kenya ili kuzikwa kisiwani Mombasa kama alivyohusia alipokuwa hai. John Juma sasa ametuletea taarifa hiyo na ambapo aliweza kukutana na jamaa za hayati mjini Mombasa.
Jibu wanaofahamu historia, kumbukumbu na wasifu wa marehemu Profesa Ali Mazrui ni kwamba huku ndiko kitovu chake kilizikwa, nyumba iliyoko nyuma yangu ikiwa ndio alizaliwa, akikulia huku akienda shuleni Sereni na Hamis katika shule ya upili na kuwa mtu sifika na tajika katika uso wa Mombasa, Kenya, Africa na ulimwengu kwa jumla.
Ali Mazrui amekuwa ni nyota ya kung'ara dunia nzima katika miaka hayo yote ambako ni
Ni pigo kubwa sana kwa sisi tu kwetu hapa Kenya, bali kwa ulimwengu mzima, kwa sababu alikuwa mara nyingi anatakikana mahali tofauti tofauti katika ulimwengu kutoa maoni na vile vile kwenda kuhutubia watu katika masala mbalimbali yanayohusiana na elimu aliyokuwa nayo.
Profesa Ali Mazrui mwenye umri wa miaka 81 aliaga dunia alfajiri ya leo katika hospitali moja nchini Marekani baada ya kuugua kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu amekuwa mgonjwa na alikuwa hospitali na baadaye akarudishwa nyumbani, lakini hali yake bado iliendelea kudhoofika, na jana siku ya Jumapili usiku ndio aliaga.
Hadi kifo chake, Mazrui alikuwa profesa katika chuo kikuu cha Binghamton, New York, miongoni tu mwa vyuo kadhaa katika mabara matano alikofundisha ulimwenguni. Alichapisha zaidi ya vitabu 30 na kuandika zaidi ya tasnifu 100. Alikuwa mfahamu wa kina wa nyendo za jamii huku akitoa hotuba mbele ya vikao vya kuheshimika kote ulimwenguni kuhusu elimu, dini, tamaduni, siasa na utawala.
ana utamu wa lugha tangu utotoni.
Profesa Mohammad Haida ambaye ni rafiki wa marehemu waliosoma pamoja katika darasa na shule ya Serani hadi kumaliza, anasema marehemu Ali tangu utotoni alikuwa mlumbi shupavu kimaneno, hasa katika mijadala, na ndoto yake kutaka kuwa mwandishi vitabu ilianzia utotoni.
Siku moja tunketi katika klasi zetu zile za makuti, saa 10 skuli ishafungwa nini, lakini tumeketi tuzungumza tu. Sasa tuzungumza, namuuliza wewe wataka ukitoka hapo ufanye nini manake katika maisha? Ile jawabu yake sijaisahau mpaka leo. Manake siku zile wanake tukifundishwa kwamba nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwalimu, nataka kuwa wakili, lakini yake ni akaniambia nataka kuwa mwandishi. Mwandishi
Mazrui amekuwa chansela wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta University of Science and Technology na pia muasisi wa Technical University of Mombasa, chuo ambacho kikianza kiliitwa Mombasa Institute of Muslim Education.
Kwa upande wa elimu alikuwa ni mfano mzuri, kwa sababu leo nafikiri watu wote wa mji huu wa Mombasa na hasa wa Kibokoni hapa wanajivunia mtu kama yeye ambaye amefika ngazi zote hizo.
Kutokana na weledi wake kwenye midahalo, Mazrui alijiondoa nchini Uganda akiwa profesa chuoni Makerere siku za utawala wa Idi.
Kuna viongozi pengine ambao walikuwa hawapendezwi na mambo kama hayo. Hata mengine mara nyingine alipokuwa akija hapa akitaka kutoa lecture alikuwa akipata vikwazo vingi sana.
Kwenye ulingo wa elimu na masomo alitajwa kuwa mmoja wa wale weledi 100 ulimwenguni.
mfano wake kuweza kuwahimiza watoto wetu ili na wao wafanye shajaa, na wao watumie elimu na wafanye bidii ili kufika walikofika kiwango kile.
Mazrui ameacha mjane na watoto 6 ambao ni raia wa Marekani. Familia yake imesema mwili wake utaletwa kwa ndege hadi Mombasa kuzikwa katika makaburi ya familia katika eneo la Fort Jesus kulingana na wosia aliyoacha.
Mwenyewe alihusia ataka kuzikwa hapa hapa Kenya, Mombasa, na hivi sasa mawasiliano yanaendelea ili kuhakikisha ya kuwa analetwa katika wakati wa karibu unaowezekana. Lakini kama mnavyojua Amerika ni mbali, na kesho tunasikia itakuwa kule ni public holiday.
Kwa hivyo pengine mipango itaanza Jumatano kutengezwa ili aweze kufika hapa kwa wakati wa karibu inavyowezekana, lakini tutatangaza baadaye lini yatakuwa mazishi yake.
Miongoni mwa maeneo ambayo ameacha alama katika uso wa dunia ni chuo cha Technical University of Mombasa, ambapo pia majengo ya madarasa yameitwa jina lake kama kumbukumbu na heshima kwake. Na ni tarajio kwamba wanafunzi na hata wasomi wataendeleza kufanikisha azma aliyokuwa nayo. John Juma, KTN, katika chuo cha TUM mjini Mombasa.